Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imemhukumu mwigizaji Elizabeth Michael Lulu kifungo cha miaka 2 jela baada ya kumtia hatiani kwa kuua bila kukusudia. Mawakili wake wamesema kwamba watakata rufaa kulingana na hukumu hii ambayo imetolewa leo na Jaji Rumanyika. Ni kwamba Elizabeth Michael Lulu amepatikana na hatia ya kuua bila kukusudia, na hii ni baada ya Jaji Rumanyika leo kuwa akitoa yake, ametiwa hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia. Kile ambacho amekisema Jaji Rumanyika leo ni kwamba Elizabeth Michael Lulu kwa mara ya kwanza alipelekwa kwa mahakama ya Kisutu iliyopo Dar es Salaam akishtakiwa kwa kuua bila kukusudia tarehe 7 Aprili mwaka 2012, ambapo ushahidi wa mazingira na ushahidi ambao mshtakiwa alikubali kwamba yeye ni mtu wa mwisho kuwa na marehemu, ambapo mshtakiwa alikuwa na mahusiano na marehemu kwa miezi 4. Kwa mujibu wa mshtakiwa, alisema alianza kupigwa na marehemu. Mshtakiwa alisema kuwa marehemu alilewa, lakini kuhusu mshtakiwa anatakiwa kutoa maelezo yanayojitosheleza. Kwa hili mshtakiwa alijikanganya. Hayo ni maneno ya Jaji Rumanyika. Mshtakiwa katika maelezo yake hakueleza kuwa marehemu alianguka au la wakati anamkimbiza. Maelezo ya Dr. Josephine sio maelezo ya cheti cha hospitali, hayakuwa na hadhi ya hospitali. Pia anasema kwamba inakinzana na hekima ya kawaida kwamba hata pale marehemu alipoendelea kumpiga na kumshambulia na akaenda kiwango cha kumtishia kumuua, mshtakiwa hakuthubutu hata kumpiga. Na ina maana alifanya kama maneno ya Biblia yanavyosema, mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, lakini hili mshtakiwa hakulisema. Hata kama marehemu angefufuka kwa miujiza, mahakama hii haitaweza kuchukua ushahidi wake. Itoshe kusema kwamba mshtakiwa alisema marehemu alikuwa na wivu usiokuwa na mipaka.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.